Sema, sema, sema! Nilikwambia hauruhusiwi kulala na mwanamke ndani ya miezi 8. Unafanya nini sasa? Unafanya nini sasa? Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakupa ukichaa.
Ndoto ina maana gani? Unaona mazungumzo. Ina maana huyu mwanamke si sahihi kwangu. Na uzuri na kuamini. Basi sawa, mimi ndo natoka hivi.
Haya, samani.
Samani nakucheki.
Habari.
Salama kwema?
Kwema.
Ndio.
Bila shaka wewe ndio Lix.
Bila shaka.
Ya. Wewe nadhani kunikumbuka itakuwa ngumu. Sababu uliondoka ulipokuwa mdogo. Mimi ndio namfuata mama yako. Mimi mjomba wako.
Mjomba wangu.
Naam.
Tumbo moja na mama yangu.
Ndio.
Hivi una akili kweli wewe?
Na ndio maana kwa sababu wewe hukunikumbuka hata nikizungumza hivi. La vyema ningeonana na dada ndani.
Kaka. Usitaki kunichanganya. Alafu hapa nipo nimevurugwa. Yaani humo nimo toka tu nimevurugwa. Ina maana kwamba sasa unataka uniletee mafaili yako, mimi nimejaza mafaili kichwani.
Hapana, sio hivyo. Sikia nikwambie. Sina kwingine kwa kukimbilia. Na sina kwingine kwa kwenda. Na hapa mimi ndio leo nimefika hapa.
Basi wewe utajua una kwa kwenda, sijui una kwa kwenda, sijui una nini. Hayo ni ya kwako. Humu hauna dada na wala hauna ndugu. Alafu matapeli kama nyewe tushawazoea.
Hapana, mimi sio tapeli.
Ina maana wewe hujaona nyumba nyingine, ukaona hii hapa ndo inafaa. Utapeli.
Hapana.
Ila
sio hivyo. Ndio maana nimekuomba. Kwa wewe kunikumbuka itakuwa ni ngumu.
Wewe, sina mjomba kama wewe na sijawahi kuwa na mjomba kama wewe na sina mjomba. Kwanza hapa nilipo sina ndugu. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na safari yako. Naomba utoke hapa na usikanyage tena hii nyumba.
Yaani useme nitoke hapa nitaenda wapi? Mimi ndo mgeni hapa mjini.
Ina maana wewe kutembea huku uangalie nyumba nyingine za kuulizia umekosa. Yaani mpaka nyumba yangu.
Hapana, nimeelekezwa.
Oya. Don't spy my life.
Hapana, usifike kuna kukwenda.
Usifuatilie maisha yangu. Yaani kama umetumwa usifuatilie maisha yangu. Tunavurugiana mudi.
Ndio maana nikwambia kwa wewe kunikumbuka itakuwa ngumu. Vyema ningeonana na dada. Nadhani tusingefika huko.
Naomba uendelee na safari yako.
Sawa, sikia nikwambie.
Nadhani asilimia mwisho ni 100. Ina maana kwamba kichwa kimejaa. Siwezi kaongeza asilimia nyingine.
Sawa, na wewe nadhani wewe unikumbuki, ila ningeonana dada yako na dada ingekuwa vizuri. Naomba basi nione naye.
Sina muda mchafu wa kupoteza hapa. Ila ninachokuomba, jaribu kutapeli kwa wengine. Hapa nataka utoke, yani sitaki kukuona haya maeneo. Na siku nyingine nikikuona.
Sasa mimi naelekea wapi? Naenda wapi sasa mimi leo? Ndo nafika mjini hapa. Mimi nakaa tu hapa. Naishi hapa hapa, utanikuta.
Ah, dada.
Ah, mdogo wangu.
Shikamoo.
Marhaba. Au jambo?
Asijambo.
Ah, Shedi, unatoka wapi?
Ah, nilikuwa miitikasi tu hapo mbele kidogo hapo.
Nina habari njema kwako.
Ah, dada tena. Ngoja nichukue kiti hapo mama.
Fanya haraka.
Ah. Nakuona dada unapitia pitia.
Kuna kazi hapa nilikuwa naimalizia malizia.
Eh. Dada bwana.
Shedi,
Naam dada.
nimekutafutia kazi mdogo wangu. Kazi nzuri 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 kweli. Ushindo mwenyewe tu mdogo wangu. Nimekutafutia kazi ya kuuza nguo. Kuna rafiki yangu ana duka la nguo. Sasa nikamwambia kuna mdogo wangu yupo, akasema mlete. Sasa unatakiwa wewe hapo kasimamie pale dukani, na anatoa mshahara mzuri tu, 100,000. Unalionaje hilo?
Umemaliza?
Umemaliza.
Mm. Ina maana umekaa kabisa ukafikiria kwamba Shedi nikimwambia hili jambo la kwenda kuuza sijui vinguo sijui nini, akilipwa 100,000 ni hela kubwa sana kwake, si ndio? Hivi dada, mimi unanichukuliaje kwanza? Yaani mimi Shedi huyu mimi ni wa kuajiriwa kwa 100,000, si ndio?
Unataka uajiriwe kwa shilingi ngapi?
Dada, nishakwambia mimi sio mtumwa, mimi siwezi kuanza kutumikishwa na mtu kumuongozea biashara zake. Kwa nishakwambia hili jambo toka mapema kwamba mimi siwezi kuajiriwa. Eh? Mimi kaajiriwa kwa 100,000 mimi. Mimi ni wa kuajiriwa kwa laki, mimi ni wa kuajiriwa kwa laki.
Unataka uajiriwe kwa shilingi ngapi?
Dada, mimi sio mtumwa wa kuajiriwa. Maana kuajiriwa ni utumwa huo. Kama umeshindwa mimi mdogo wako kunipa pesa niongoze biashara zangu, siwezi kufanya kazi. Bora nishinde ndani nimelala. Yeah.
Wewe umeanza Shedi, hunaga jema kabisa mdogo wangu. Hatuwezi tukakaa sehemu moja tukaongea tukaelewana.
Kwani unapenda malumbano?
Hivi unadhani hizi tofauti nani anayezileta kati ya mimi na wewe? Kama mimi nishakwambia basi nipe mtaji niongoze mimi mwenyewe, au basi nisubiri ajira serikalini. Mimi nimesoma dada. Eh? Mimi nasubiri ni kazi yangu ambayo ni nzuri. Eh? Afu leo hii niajiriwe kwa laki. Mimi ni wa kuajiriwa kwa laki dada.
Mtaji. Mtaji.
Kidogo hapo sawa.
Eti nikupe mtaji. Wewe si uliiba hela humu ndani? Kama ulikuwa na shida ya kufanya biashara, kwani ulishindwa? Wewe si ulichukua hela tena nyingi tu? Si ulichukua hela humu ndani? Ulipeleka wapi?
Hiyo pesa nilichukua mimi ililiwa nafanya. Maana pesa yenyewe unaizungumzia mimi si dada, mimi sikuchukuaga hiyo hela.
Wewe, fanya nao siku hizi wanatumia pesa.
Ah, dada tuachane na wewe kwanza, ishaga pita nikakuomba msamaha. Ila pointi ni kwamba hiyo kazi sifanyi dada, jamani. Naiombe kinesho nene sifanyi.
Sasa jiandae kutoka humu ndani. Siwezi kufanya kazi. Jiandae kutoka humu ndani. Mjinga mmoja wewe.
Umesikia mwanangu? Hapa nimekuleta kwa ajili ya kazi tu. Sawa. Sitaki mazoea na mwanangu. Sawa. Hapa kilichokuleta ni kazi tu. Kama una shida yoyote niambie mimi. Sawa?
Sawa mama.
Nakutakia kazi njema.
Sawa.
Haya.
Halo. Ah, kaka. Ah, nilikuja Mtafya kidogo hapa. Kiwanda cha mbao. Ah, no. Yaani nadhani muda wote mimi naweza nikafika hapo. Ndio. Ah, lakini si nishakuelekeza hilo swala. Kwa nini usifuatilie? Hapana. Yaani mimi nataka uende saa 6. Sawa? Yaani kesho saa 6 wewe umeshafika pale. Uchukue mzigo niletee. Mbona mwenzako mwaminifu John kaisha niletea mzigo? I say sitaki saa 7, saa 8, nataka saa 6. Uko sawa. Yaani mimi nilivyokuambia kwamba peleka Mtafya nikajua labda utakosea. Sema nimeona fresh sana. Ila mimi ninachokuomba John, kwenye kazi zangu sipendi masiala. Kwa sababu kama unavyoona kiwanda bado kipya hichi. Tufanye vitu vya uhakika.
Lexi, ni wewe?
Ni mimi ndio.
Mambo mzima?
Poa. Afya kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, nafurahi kwanza kukutana na wewe.
Asante.
Lakini yani toka ile siku tumepeana namba, hutaki hata kunitafuta.
Ah, kuna vitu viliingiliana hapa. Unaona? Kwa hiyo ndo maana sikukutafuta.
Unajua nini Lexi? Yaani tokea siku ya kwanza kabisa nimekutana na wewe, nilitokea kuvutiwa na wewe.
Natambua hilo na ndo maana tuliahidiana kupendana. Lakini ningependa kusema kwamba tufanye kama ilikuwa movie.